Olkaria, kaunti ya Naivasha, kaunti ya Nakuru ni radhi zimelazimika kukesha kwenye kibaridi kikali usiku kucha baada ya maafisa wa huduma ya wanyamapori kubomoa na kuchoma manyatta walizokuwa wakiishi kwa madai kuwa zilikuwa karibu na mbuga ya kitaifa ya Hell's Gate. Ni tukio lililopelekea jamii hiyo ya Masai kuandamana wakidokeza kuwa wamepoteza mifugo na mali. Shamila Baraza na uketo wa taarifa hii.
Vuta ni kuvute imeshuhudiwa eneo la Olkaria, kaunti ya Naivasha, baina ya wakazi na maafisa wa wanyamapori. Hii ni baada ya maafisa hao kuchoma manyatta walizokuwa wakiishi familia hizo kwa madai kuwa zilikuwa karibu na mbuga ya Hell's Gate. Maafisa hao wametetea hatua hiyo wakisema kuwa baadhi ya wakazi hao wamekuwa wakichafua mazingira, jambo ambalo lilipingwa vikali na mwenyekiti wa jamii hiyo Mwangi Sururu.
Ile dhuluma ambayo tunapata na watu wa KWS imekuwa worst kabisa. So tunataka kujua hawa watu ni kulinda wanalinda park ama ni kutoka kwenda kunyanyasa community mali yao kwa mashamba.
Akizungumza kwenye tukio hilo, Sururu amesema kuwa maafisa hao wamekuwa wakiwanyanyasa ilhali wanyamapori kutoka mbuga hiyo ndio wamekuwa wakiingia katika mashamba yao. Aidha, aliongeza kuwa mifugo wao wamepigwa risasi na mali yenye thamani ya maelfu kuharibiwa katika shughuli hiyo ya bomoa bomoa. Sururu ametoa wito kwa rais na mwenyekiti wa KWS kuingilia kati ili kutatua mzozo huo.
Mpaka leo ile wanyama yao yote ambayo yuko katika mashamba yetu tunataka wakuja watoe, la sivyo sisi tutatoa hizo wanyama na tutaua vile ambao wanaua ng'ombe yetu.
Wakazi hao wametishia kufanya maandamano iwapo serikali haitasikia kilio chao, huku wakiomba wasimamizi wa KWS eneo hilo kuondolewa, wakidai kuwa ni wao waliotoa amri manyatta zao zichomwe. Vilevile wameongeza kuwa wanyamapori wamekuwa wakiwahangaisha na kuhatarisha maisha yao, kwani wamekuwa wanavamia nyumba zao.
Na tunaomba leo huyo madam anaitwa Millicent na Judy na Mildred waondolewe kwa hii park. Wamekuwa na dhuluma kwa watu wetu.
Shamila Baraza, Look Up TV.